Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Diamond Platnumz amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri katika tasnia yake ya muziki, na huku ngoma yake ya Komasava ikiendelea kushika namba 1 on trending. Lakini pia wengi tunafahamu Diamond Platnumz ngoma hiyo ya Komasava ametaka iweze kumwakilisha katika tuzo za Grammy huko nchini Marekani ambazo zitafanyika mwaka kesho Februari ya 2025. Diamond Platnumz ameweza kufunguka wazi na kusema kuwa anaamini kabisa ataweza kupokea tuzo hizo na itaweza kumsaidia yeye katika maisha yake, lakini pia tasnia yake ya muziki. Na siku ya leo kubwa zaidi ni Diamond Platnumz ameweza kufanya show kubwa huko nchini Marekani ambayo imeweza kuwashangaza sana watu wengi kwa kile kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kujaza ukumbi. Sio kawaida kwa msanii wa Tanzania kuweza kwenda Marekani na kujaza ukumbi kama siku ya jana Diamond Platnumz alivyoweza kujaza ukumbi, na imefanyika show ile Diamond Platnumz pia ameweza kushangazwa kwa sababu the way watu walivyojaa kwenye ukumbi hakutarajia wala hakutegemea kuwa watu watajaa kiasi kile, na ikampa confidence ya yeye kuweza kuperform. Lakini aliweza kuperform ngoma yake ya Komasava ambayo kila mtu aliyekuwepo pale katika show ile alikuwa akiimba, na hiyo imetuonesha wazi kuwa ngoma ya Komasava imeweza kumtambulisha Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa huko duniani. Na Marekani ni moja kati ya nchi ambazo wengi tunafahamu zinajua lugha zaidi ya Kiingereza, na ngoma ya Komasava imeimbwa kwa ufundi zaidi ikiwa imechanganywa Kifaransa lakini pia lugha ya Kiingereza. Na Diamond Platnumz aliweza kuongeza na kufanya remix na msanii Jason Derulo, ambapo remix hiyo pia iliweza kwenda mbali zaidi, na ngoma hiyo Diamond Platnumz imemtambulisha kwa kiasi kikubwa na amefanya kufuru kubwa huko nchini Marekani na kwa kuweza kufanya show ambayo imeweza kutufurahisha Watanzania, lakini pia imeweza kumtambulisha yeye ni nani katika tasnia hii ya muziki. Sidhani kama kuna msanii ambaye ataweza kufanya mambo ambayo Diamond Platnumz kwa mwaka huu 2024 ameweza kuyafanya. Amepambana na ngoma moja ya Komasava ambayo ameiweza kuitambulisha, lakini pia ameiweza kuifanyia promo mpaka sasa hivi ni ngoma kubwa na ni ngoma ambayo ina hit sana Tanzania, lakini nje ya nchi ya Tanzania watu wengi sana wametokea kuipenda ngoma hiyo. Tumeweza kuona klipu mbalimbali kupitia ukurasa nyingi za kijamii kama TikTok. Tunaona watu kutoka nje South Africa, lakini wengine kutokea nchi za Kiarabu walikuwa wakiimba ngoma hiyo ya Komasava huku wakionyesha msisitizo kwa kudansi. Ni mapokezi makubwa ya ngoma hiyo ambayo Diamond Platnumz imeendelea kumtambulisha yeye kimataifa zaidi. Na unaambiwa kabla ya show hiyo Diamond Platnumz alikuwa anahofia labda watu hawaitambui ngoma hiyo, lakini ameshangazwa sana alivyoingia tu jukwaani, basi ilivyoplayiwa ngoma hiyo watu kila mtu alikuwa akiimba, na Diamond Platnumz akapata mzuka wa kuweza kuperform kwenye stage na akaimba ngoma hiyo na ikaleta vibe kweli kweli, kwa sababu kila mtu alikuwa akiimba na kuitambua ngoma ya Komasava. Diamond Platnumz ameendelea kutambulisha mziki wa Kitanzania, lakini pia ameendelea kutambulisha mziki wa Kiafrika zaidi na kwenda mbali zaidi, na haitotokea msanii kuweza kufanya mambo ambayo ameyafanya Diamond kwa mwaka huu 2024. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Diamond kuweza kujaza uwanja huko Los Angeles Marekani na kuwashangaza watu wengi kwa kile kitendo cha wazungu bwana kuweza kuimba nyimbo ya Komasava kwa msisitizo zaidi kuonesha mapenzi ya dhati kwa Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine.